Kuna nini magazetini?
Mtazamaji wa Niuweza TV, leo ni Oktoba 12 mwaka 2021. Mimi ni Ramadhani Shawali. Sasa nikukaribisha katika magazeti asubuhi ya leo, ambapo nianze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa imeandikwa maswali kura jimbo la Konde. Ni habari kubwa ambayo imeandikwa hapa katika gazeti la Mwananchi, lakini kuna habari nyingine nyingi. Hashimu aagwa, mrithi wake afunguka, mwanamke tajiri zaidi anavyopitia misukosuko. Ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Kilio cha mwanafunzi mafunzo ya vitendo ni habari ambayo naipata katika gazeti la Mwananchi. Chadema watoa sharti la Mbowe kuachiwa ndipo washiriki kikao. Habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Rais Samia atuma salamu nzito kwa wateule wake. Sifa zilizombeba Siyani kuwa jaji kiongozi. Habari nyingine ambayo naipata katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Matukio ya mauaji ya tikisa Kilimanjaro ni habari nyingine ambayo naipata katika gazeti hili la Mwananchi. Sasa nikamate gazeti la Majira ambapo habari kubwa inasema siri vigezo vya uteuzi wa vigogo zaanikwa. Ni baada ya kufyekwa na kalamu ya Rais Samia kudai wanatenguliwa kwa sababu za ukabila, watakaofanya makosa kuendelea kung'olewa madarakani. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Mamia da wapima macho bure. Habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Rais Samia afanya uteuzi. Habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Tanzania yaipigia msimamo kimataifa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Sasa nikamate gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa inasema Samia akemea ukabila, asema hateui hatumbui kwa kuangalia makabila, aonya kutokuvumilia mkuu wa mkoa mla rushwa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Habari Leo. Dr. Mwinyi ahimiza uwekezaji kutoka EAC. Habari nyingine unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo. Apongezwa usikivu kujali wananchi. Habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo. Bandari Dar yajivunia kufanya kazi kimataifa. Ni habari ambazo zimeambatana katika ukurasa huo huo wa 4. TAMISEMI kutoa mkeka wa madarasa fedha za IMF. Habari nyingine unaipata katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Habari Leo. Sasa nikamate gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa inaeleza hapa ni kauli ya Mama Samia ikisema nitatumbua bila kuangalia kabila la mtu. Hiyo ndio habari kubwa ambayo ipo katika gazeti hili la Nipashe. Chadema yampa masharti matatu msajili. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. Madaktari watoa ushuhuda corona. Ni habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Nipashe. TCU yafungua dirisha la mwisho udahili wanafunzi shahada ya kwanza. Habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Historia ya Nyerere kufundishwa shule 120. Ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa 3, lakini ikiambatana na habari nyingine, Rais Mwinyi aitaka EAC kupitia sera sekta ya utalii. Habari nyingine inasema watatu wafariki kwenye ajali akiwemo mstaafu. Habari ambazo zipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe. Sasa nikamate gazeti la Jamvi la Habari ambapo habari kubwa imeandikwa uteuzi unazingatia uwezo. Ni kauli ya Rais Samia akisisitiza hakuna aliyeng'olewa au kutenguliwa kwa kigezo cha ukabila. Wakuu wa mikoa waonywa kuhusu kuacha rushwa na kujikweza. Watakiwa kusimamia utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa, mapambano ya uviko. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. Kuna habari nyingine hapa, serikali yatenga bilioni 362 kuikabili athari mabadiliko tabia ya nchi.
Habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo. Hifadhi 5 zapewa vyeti vya ubora wa kimataifa. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 4. Sasa nimalizie habari kuu katika gazeti hili la mwisho la Uhuru kabla ya kwenda katika michezo. Habari kubwa ikieleza Samia akemea waeneza sumu ya ukabila nchini, ni kuhusu uteuzi na utumbuaji wa viongozi mbalimbali katika sekta yake. Asisitiza Mwalimu Nyerere aliwafundisha kufanya kazi bila kuangalia kabila. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru, ukweli daima. TCU yataja sababu kufungua dirisha la udahili awamu ya 4. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 5. Lakini Mbarawa anusa upigaji uwanja wa ndege Arusha. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 5. Kamati ya bunge yavutiwa na maboresho ya bandari. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru, ukweli daima. Waziri Lukuvi awatwisha mzigo ma RC. Ni habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Mtazamaji, sasa nigeukie kunako michezo na burudani, na hapa kuna gazeti maalum la michezo kama kawaida ni Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, ndivyo ambalo limeandikwa hapa gazeti hili, ambapo habari kubwa inasema Simba mziki mwingi, yaweka mikakati mizito Botswana, yatakata daa Kapombe Sadio warudi na moto mpya, kazi ipo. Ni habari kubwa ambayo ipo katika kurasa wa juu kabisa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari nyingine ikisema kisa bao moja, mastaa wamtaka Yakuba aanze, wamtofautisha na mastraika wapya. Lakini kuna habari nyingine hapa ikisema Mayele kuna kitu. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, vihunzi vitatu vya Stars ni hivi. Habari kamili unaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Sikia utetezi wa Dullah Mbabe. Habari nyingine unaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Sasa nikamate gazeti la Majira ukurasa wa nyuma, ambapo habari kubwa ikisema Kim ageuza silaha DRC, asema sasa nafasi ipo wazi, ushindi kwa Mkapa lazima. Lakini kuna habari nyingine ikisema Mayele atoa kauli ya kibabe, ataja ubingwa. Coastal Union kujipima na Bandari Kenya. Ni habari ambazo unazipata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira, michezo na burudani. Sasa nikamate gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma, habari kubwa ikisema Kim asema mechi na Benini imetufunza mengi, Simba yaipania Galaxy kwao, Dr. Mpango afunguka michezo ya Shimwi 2021. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa mwisho kabisa gazeti la Habari Leo. Lakini Stars Cranes za tamba Afrika Mashariki, habari kamili unaipata katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari nyingine hapa ikisema Mwakinyo aingia 10 bora duniani. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 22. Sasa nikamate gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, Gomez ahofia Mugalu Sako kuikosa Galaxy ni katika mechi ya CAF Jumapili. Kanute Kapombe fiti ajibu Vanare gari limewaka. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Messi atoa ya moyoni kuondoka Barcelona, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Mayele aahidi ubingwa wa ligi kuu Yanga, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili la Nipashe. Sasa nigeukia katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma ambapo limeandikwa Taifa Stars yarejea nyumbani kwa shangwe, ni baada ya kuichapa Benin bao 1-0 ugenini. Habari nyingine ikisema Simba kamili kuvana na Wabotswana ligi ya mabingwa Afrika, lakini Dullah Mbabe asema sitaenda ulingoni hadi mwaka 2022. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jamvi la Habari. Orodha ya mastaa 20 watakaotoa burudani tamasha la Singeli. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 23. Na sasa tumalizie ungu ya magazeti kwa siku ya leo kwa kulitazama gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma kabisa upande ule wa Burudani pamoja na michezo. Benzema amwagia sifa, habari unaipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Uhuru ukweli daima. Stars yapiga hesabu kali, nahodha Samatta atuliza mashabiki, habari ambayo unaipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Taifa Stars yarejea kileleni baada ya kufikisha pointi 7. Nabi kuisuka upya Yanga, habari nyingine ambayo unaipata katika ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Gomez aanza CD za Wabotswana, ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru. Lakini pia tumalizie na habari isemayo Feruz ataka umoja, ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Mtazamaji wa Niuweza TV, tunafikia hapo kwenye magazeti siku ya leo, ambapo nimekusomea vichwa vya habari mbalimbali vilivyopewa kipaumbele katika magazeti hapa nchini. Na habari kubwa nikukumbushe ni kuhusu Mama Samia kukemea swala lile la ukabila. Nikusiendelee kuwa karibu na Niuweza TV kwa habari na matukio mbalimbali. Mimi ni Ramadhani Shawal, nikutakie Jumanne njema.